Nataka tujifunze somo ambalo nimelipa kichwa cha ujumbe, kusifu ni jambo la kiroho. Kusifu ni jambo la kiroho. Kusifu ni jambo la kiroho. Mgeukie jirani yako mwambie kusifu Mungu ni jambo la kiroho. Mgeukie na yule mwingine mwambie kumsifu Mungu ni jambo la kiroho. Amina, asante sana. Kumsifu Mungu ni jambo la kiroho. Na unajua ni vizuri kujifunza kwa sababu wengi wanapoingia katika kanisa la Mungu wanakuja na mitazamo tofauti kwa habari ya sifa, kwa habari ya ibada, kwa habari ya kuabudu. Watu wanakuja na mitazamo tofauti. Na inawezekana mitazamo hii inatokea kwa sababu ya kule tulipotoka, hatukuambiwa. Au inawezekana nimesikia lakini kwa kiasi fulani sijui sawa sawa. Lakini ni vizuri tuweze kuelewa na kuwa na mtazamo mmoja kwa habari ya kusifu, kwamba jambo hilo ni jambo la kiroho. Na nitakwambia kwa nini ninasema kwamba ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niseme hivi. Kuna mtu mmoja siku moja nikamwona anazungumza akiwa juu, akasema, mimi ninapenda sana ninapoingia kanisani nakuta watu wanaimba kile kipindi cha kuchangamka changamka. Tunachangamka kabla ya neno, tunachangamka na kuwasubiri wale waliochelewa. Nakipenda kile kipindi. Nikajua hana ufahamu mzuri kwa habari ya sifa. Yeye anaona ni kipindi cha kuchangamka, ni kipindi cha burudani, tunaburudika kwanza alafu tusikilize neno la Mungu. Lakini hivyo sivyo, hiyo sio lengo lake, sio tafsiri halisi. Bwana atusaidie sana. Lakini wakati fulani nikamwona mtu mmoja alikuja kanisani, ni mtu wa kidini, yeye anapenda neno la Mungu, kwa hiyo akaja asikilize neno. Lakini tukafanya ibada, tulipomaliza akatoka akanifuata, Bwana asifiwe mama. Aise, leo nimefurahi sana. Nikamwambia ehe, Mungu akubariki sana. Yaani nimefurahi neno. Akauliza kuhusu neno, akauliza na maswali. Nikasema kaelewa. Mungu akubariki sana. Lakini mwisho akaniambia, oh, ila nimeumia sana. Nikamwambia nini? Akasema ni kwa nini jamani, kwa nini mnaruhusu watu wanasimama altareni alafu wanacheza, wanapiga kelele? Hawajui Mungu ni mtakatifu. Mungu anatakiwa kuendewa kwa heshima. Kwa nini mnaruhusu kanisa la Mungu watu wanarukaruka? Kwa nini unaruhusu kanisa la Mungu watu wanapiga kelele? Nikasema oh, huyu nahitaji kumfundisha. Nikamwambia sasa tukae ili nikwambie ni kwa nini watu wanafanya hivyo. Sio jambo la kimwili kama unavyoliangalia, ila tendo hili ni tendo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa watu wa Mungu? Na baada ya kuongea naye akapata ufahamu na kujua kumbe imeandikwa. Aha. Hebu nikwambie kitu. Lakini ninapojaribu kuangalia watu ndani ya kanisa, hata sasa hapa tulivyo, ninaona watu wengi kama hawafahamu kwamba jambo hili ni jambo la kiroho, kwamba jambo hili ni jambo la kimungu. Ndio maana unaweza kuona watu wamekuja, anakaa kwenye kiti, anaangalia kama mtu anayetazama filamu. Anaangalia, yule leo kacheza, kwa kweli ameruka sana. Anakaa anaangalia nini kinachoendelea. Mwingine anakuja anasimama hivi, haimbi, hapigi makofi, hafanyi chochote, anatazama. Nikamwangalia yule mtu nikafikiri kitu kimoja. Nikaona inawezekana anajiona kwamba yeye ni mtu mzima sana, hawezi kufanya vile mbele za watu, mbele za watoto akamwona. Siwezi kuelewa. Bwana atusaidie sana. Nikaona pengine anaona akifanya vile ni kama sehemu ya kujipunguzia heshima yake. Siwezi kuelewa. Lakini nilipomtazama kwa namna nyingine nikaona kama hamfahamu huyu tunayemsifu, kama hamjui huyu tunayemwabudu. Maana hakika kama angelimjua asingekaa chini, asingekaa. Hamjui ndio maana amekaa. Amfahamu ndio maana amenyamaza. Ukimjua Mungu ni nani, ndugu yangu, hautakaa. Utamsifu, utamwabudu, kwa maana yeye ndio anatupa pumzi. Unavuta hivi, Ukitoka nje unasema tena ngoja nikatafute hewa safi. Unaifurahia. Hujamjua Mungu. Biblia inafika pahali inasema katika Ayubu sura ya kama sikosei ya 22 mstari wa 21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Anasema mjue sana, si kidogo. Mjue sana. Yaani kama kuna kitu tunapaswa kukifanya watu wa Mungu ni kumjua Mungu. Ukimjua utamsifu. Ukimjua utamwabudu. Shida iliyopo kwako ni kwa sababu hujamjua. Tafuta kumjua Mungu. Yeye ni nani? Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Huyu Mungu tunayemsifu ndiye aliyeumba hivi vyote unavyoviona. Hivi vyote unavyoviona ni kazi yake. Alitamka navyo vikatokea. Ukiona mbingu zinavyopendeza, ukiona jua, ukiona mwezi, ukiona milima, ukiona mabonde, ukiona chochote kinachokuvutia. Sijui kama ulishawahi kutoka ukatembea ukaenda misituni, ukaenda wapi, ukaenda mbugani. Yale yote unayoona ambayo wanadamu yanawashangaza ni kazi ya Mungu. Huyo ndio tunayemwabudu. Huyo ndio tunayemsifu. Ukiona tunapiga makofi tunampigia yeye. Hatuwapigie hao wanaoimba hapa. Usije ukanukuu tofauti. Ukasema kasimama fulani ndio nitapiga makofi kwa sababu yeye ndio besti wangu. Hatuwapigii hao. Tunampigia huyu aliyevifanya hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Natamani unisikilize unielewe. Ngoja nikwambie. Kuna mtunzi mmoja wa kitabu akaimba wimbo wake mmoja. Akasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Yaani alitazama mambo yakamshangaza. Anaimba, nafikiri sijui ni namba ngapi. Anasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama vyema vilivyo, nyota, ngurumo, vitu viumbwavyo kwa uweza, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Asante sana. Hebu nikwambie, huyu mtu aliangalia akashangazwa na uumbaji, akashangazwa na vile anavyoviona. Maana hivi vitu vyote tunavyoviangalia vinaeleza vile Mungu yupo, vinaeleza kwamba Mungu ni wa ajabu, vinaeleza kwamba Mungu anaweza. Alipojua kwamba Mungu ndiyo aliyeumba hivi vyote, akasema moyo wangu na ukuimbie jinsi vile ambavyo ulivyo mkuu. Sikiliza mtu wa Mungu, tunaimba na kucheza kwa Bwana, tunamtukuza. Kama hujui yupo, angalia hivi unavyoviona. Unajua na waangaliaga Wachaga wanapotoka, sasa anasikia njaa, anaenda anachukua ndizi kama ile, anakata, anaweka jikoni, anaweka na nyanya na vitunguu na nini na kila, anakula. Kesho akiamka anakuta nyingine imeingia pale. Ni Mungu. Umekula ni Mungu. Umeishi ni Mungu. Unapumua ni Mungu. Ukitaka kujua pumzi tunayovuta ni ya thamani, nenda hospitali, alafu ushindwe kupumua, wakuletea ile pumzi ya mzungu, alafu waanze kukuwekea, unailipia kwa masaa. Siku moja nikakaa nikaangalia bili inayoletwa kwa mtu ambaye anapumua na ile gesi. Nikasema kama hivi ndivyo tungeliishi tusingelikuwepo kabisa kabisa. Hatukuwa na uwezo wa kugharamia hiyo, usingekuwa na uwezo. Nafikiri wote tungeondoka, kwa sababu wangeishi watu wenye navyo, wangeishi watu wenye pesa ya kuweza kugharamia ile. Na ndio maana Biblia inafika pale inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, kwa sababu pumzi ni mali yake. Pumzi ametupa yeye. Kama una pumzi unapaswa kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanayo pumzi? Kama unayo pumzi na unatumia pumzi ya huyu Mungu, msifu Bwana. Msifu Bwana.
Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Hivi tulivyo navyo vyote tunavyotumia ni mali yake. Tunavyoishi ni mali yake. Tunavyoenenda ni mali yake. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Amina. Hebu niseme kitu fulani. Huyu Mungu anaitwa Mungu mwenye uwezo. Anajua mambo yote. Anajua mpaka siri ya moyo wako. Inawezekana mimi nisijue ni kweli, lakini anaujua moyo wako. Anajua hata sasa kile unachofikiri. Anajua hata sasa kile unachowaza. Yeye Mungu huwezi kumwekea mipaka. Upita anapotaka na kufanya anachotaka. Huyo ndio tunayemsifu. Huyo ndio tunayemsifu. Ningeweza kuzungumza maneno mengi sana kuhusu huyu Mungu ili upate kumfahamu kwamba upo, lakini ni kwa nguvu yake. Upo, lakini ni kwa uweza wake. Wakati fulani nikasoma andiko fulani, Biblia inazungumza kwamba Mungu ndiye aliyeweka mipaka ya bahari. Nikashangaa. Kumbe bahari Mungu aliiwekea mpaka, na ule mpaka wanatii. Ni maji, lakini anafahamu Mungu. Ngoja, naona watu wananishangaa. Tuliangalia ile andiko. Aha. Hebu tuangalie Mithali 8 mstari wa 29. Mithali 8, tafadhali nisomee. Au kama hujapata unaweza kanisikiliza. Mithali 8:29 inasema, aliipa bahari mipaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Aliipa bahari mipaka. Iko vile ilivyo na imekaa imesimama pale kwa sababu Bwana ameiwekea mipaka. Huyo aliyeweka mipaka ya bahari, huyo ndio tunayemwabudu. Huyo ndio tunayemsifu. Unapokuja hapa mtazame huyo, ndio tunamsifu. Hatumsifu mtu, hatuzungumzi na mtu, lakini tunamsifu yeye ambaye ameyafanya yote yakapate kuwepo. Na ndio maana Biblia inazungumza katika Zaburi sura ya 100 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tafadhali naomba unisomee hapo. Zaburi sura ya 100 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba usome hapo.
Zaburi ya 100 mstari wa 4 unasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Umesoma hapo kweli?
Zaburi ya 100 mstari wa 4.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Asante. Mstari wa kwanza anasema, maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Amen. Asante sana. Ukiangalia, nitaangalia mistari michache pale. Anazungumzia kuja na kumpa shangwe Bwana Mungu. Anasema mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Mfanyeni Bwana shangwe. Shangwe ni nini? Ni kelele, ni furaha. Tumfanyie shangwe Bwana. Lakini anasema njoni mbele zake kwa kuimba. Kumbe tunapaswa kwenda mbele zake kwa kuimba. Tunamwimbia nani? Bwana. Njooni mbele zake kwa kuimba. Lakini kuna kipengele kingine anasema kwa sababu gani tuende mbele zake? Kwa maana yeye ndiye aliyetuumba. Tunakwenda mbele zake kwa kuimba kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Lakini anasema hivi, nywani mwake kwa kusifu. Aha. Ni Biblia imetaka tuimbe, tufanye shangwe, tumsifu kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Lakini tunapoangalia katika Zaburi 146 mstari wa kwanza na wa pili, Tafadhali soma haraka na maandiko machache, nataka tufanye kwa haraka kidogo.
146 mstari wa pili. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Mstari wa pili peke yake.
Na 146 mstari wa kwanza na wa pili.
Haleluya, e nafsi yangu msifu Bwana. Nitamsifu Bwana Mungu muda ninaoishi. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Asante sana. Anasema haleluya, e nafsi yangu msifu Bwana. E nafsi yangu. Anauzungumzia nafsi imsifu Bwana. E nafsi yangu. Ni mtu anayezungumzia nafsi yake, anaambia e nafsi yangu msifu Bwana. Nafsi ni nani? Ni yeye wa ndani. Sijui kama tuko pamoja watu wa Mungu. Yeye yule wa ndani anapaswa kumsifu Bwana. Anasema nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, swala la kumsifu Mungu, swala la kumwimbia Bwana ni Biblia imezungumza, ni maandiko yanatuelekeza. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu ni swala la kimungu kabisa. Tunapocheza mbele la Mungu ni swala la kimungu kabisa. Usije ukazania ni watu fulani tu wanapaswa kucheza. Sisi sote tunapaswa kuimba, tunapaswa kumsifu Bwana kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nataka nizungumzie kwa nini ninasema sifa ni jambo la kiroho. Kwa nini ninazungumzia? Nataka kukupa sababu. Kwa nini ninasema sifa ni jambo la kiroho? Tunaposifu tunafanya jambo la kiroho. Kwa nini ninazungumzia hivyo? Tutaangalia mfano wa kwanza kutoka katika Matendo 16:22 mpaka 26, alafu nitaelezea nini kilikuwa. Tutasoma tu hiyo kwa uchache, alafu nitaeleza nini kilikuwa kinazungumzwa hapa. Hebu tuende hapo katika kitabu cha Matendo 16:22 mpaka 26.
Matendo 16 22 mpaka 29.
Mpaka 26.
Mpaka 26.
Yeah.
Anasema mstari wa 22. Makutano wote wakaondoka wakawaendea. Makadhi wakawavua nguo zao kwa nguvu. Wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Mpaka 26.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaelewa, ninataka nikueleweshe kilikuwa kinazungumzwa nini. Hii ni habari ambayo inazungumzwa kuhusu Paulo na Sila. Tunafahamu kwamba walikuwa wanatoka wanakwenda katika maeneo mbalimbali wakifanya huduma, wakishuhudia watu na wakuombea ili wapate kuokolewa. Kwa hiyo wakiwa katika safari yao walikutana na binti moja. Biblia inatuambia alikuwa na pepo la uaguzi, na alipofika wakamkuta, na kwa kuwa anajua alikuwa na pepo, wakaweka mikono juu yake wakamwombea, na lile pepo likamtoka. Baada ya lile pepo kumtoka, watu wa ule mji waliposikia kwamba Paulo na Sila wameweka mkono juu ya yule binti na lile pepo limemtoka, wakakasirika, wakawachukua, wakawavua nguo zote, wakawapiga kwa mapigo mengi, kwa bakora nyingi, alafu kisha wakawaweka gerezani. Walipowaweka gerezani, Biblia inatuambia nini? Inasema ilipofika usiku wa manane, inawezekana hao watu usiku wa manane walikuwa na kawaida fulani. Ilipofika usiku wa manane, wakaingia katika kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Wakaingia katika kumsifu Mungu. Mimi ninabarikiwa sana na kile walichokifanya, kwa sababu unajua ingelikuwa ni mimi na wewe ndio tungelikuwa tunaugulia maumivu na vile tumepigwa. Ingewezekana tulikuwa tunalia, Bwana kwa nini umetuacha? Kwa nini umetuacha? Kweli tukapigwa na sisi tulikuwa tunaifanya kazi yako. Inawezekana tungenungunika, ingewezekana tungelalamika. Lakini walichokifanya wao, ilipofika saa hiyo wakaanza kumsifu Mungu. Biblia inasema hivi, katika kumsifu Mungu Walipokuwa wakimsifu, misingi ya gereza ikatikisika, gereza milango ikafunguka, yaani kukatokea taharuki, watu na wao vifungo vyao walivyokuwa wamefungwa vikafunguliwa. Lakini si kana kwamba kulikuwa na kitu walichokuwa wanafanya. Walichokuwa wanafanya, walikuwa wanamuomba Mungu, walikuwa wanamsifu Mungu, na hayo yote yakatokea. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mara zozote unapomsifu Mungu, Mungu huwa anashuka apokee sifa. Nisikilize. Mbinguni Mungu anasikia kama harufu nzuri ya manukato wakati watu wanasifu. Anasikia harufu nzuri ya kupendeza wakati watu wanasifu. Na anashuka ili aje apokee ile sifa. Na unajua wakati akishuka, ile misingi ya gereza ilimuona Mungu, ilimfahamu, ikatikisika. Yale milango ilimjua, ikatikisika. Ni wewe tu hujamjua. Lakini milango na misingi ilimtambua. Haikuweza kustahimili kushuka kwa Mungu, ilibidi waachie kila kitu kilichokuwa kimewakamata, kilikuwa kimewashika, kikawaachilia, lakini wakisifu. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, tunajifunza nini? Unapokuwa kwenye tabu, msifu Mungu. Unapokuwa kwenye gereza, msifu Mungu. Unapokuwa kwenye maumivu, msifu Mungu, kwa sababu katika sifa yako Mungu atashuka apate kukusaidia katika hali yako. Ni tendo la kiroho, sio la kimwili. Si watu wengi wanaimba jamani, lakini hakuna kinachotokea. Lakini iwapo utamsifu Mungu kutoka ndani ya moyo wako, Mungu anashuka apate kufanya kitu kwako. Kwa hiyo ngoja niwaambie ni watu wa Mungu, haijalishi umekuja kanisani una taabu gani, msifu Bwana. Haijalishi uko kanisani na umepigwa leo, msifu Bwana. Haijalishi umekuja unajisikia maumivu mwilini, msifu Bwana. Katika sifa yako Bwana atakutendea jambo, hautatoka ulivyo. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Hebu ngoja nikueleze kitu fulani. Kuna wakati mmoja nilikuwa chuo, najisikia nikwambie hili jambo sasa hivi. Katika lile kanisa ambalo nilikuwa naenda kusali nikiwa chuoni, kulikuwa na dada mmoja alikuwa na mume wake. Na huyu dada alikuwa ni mwimbaji, anapenda kuimba. Na walikuwa wanaimba wote na mume wake. Kwa hiyo walikuwa na nyimbo zao wamerekodi nini, wanaimba. Walikuwa waimbaji wazuri sana. Lakini siku moja ikatokea yule mume wake akafa. Alipokufa siku ile ya msiba, wakiwa wanaaga maiti, yule dada akasimama akasema nataka kuimba. Watu wakamwambia utaweza? Akasema nitaweza. Watu wakasema jamani, huyu dada hebu ongeeni naye vizuri, anataka kusimama aimbe nini? Akasema jamani, nipeni nafasi, nataka kuimba. Watu wakasema lakini mwache. Kulikuwa na watu wengi sana, kama mwacheni, nipeni nafasi aimbe. Akasimama akamwita mama moja, akamwambia naomba funga tumbo langu vizuri. Sijui kwa nini alisema funga tumbo langu. Akachukua kanga akaizingira akafunga, akamwambia kaza sawa sawa. Kaikaza vizuri. Akaomba maiki. Akapewa maiki. Kwa sababu walikuwa ni Wakristo na kanisa lilikuwa limeenda, kulikuwa na vyombo. Kwa hiyo akaambia kupiga piano, pigie, piga, nataka nimsifu Mungu. Watu wote walibaki wanamtazama. Nawezaje kumsifu Mungu katika hali hii? Akasimama akaimba wimbo ambao anamwambia Mungu, ni wewe tu, sitaacha kukushukuru kwa sababu ya hili, sitakuacha kwa sababu ya hichi. Najua wewe ni mwamba wangu na ngome yangu, ni mahali pangu pa kujificha, na bado nitakuwa salama kwa sababu niko kwako, mimi pamoja na familia yangu. Wakati alipokuwa akiimba ule wimbo, elewa anaimba na jeneza la mume wake liko mbele yake. Anaimba. Ai, yule dada alikuwa na nguvu ya ajabu. Anaimba. Na wakati ule akiimba, unajua alifanya watu wote walilia. Kila mtu alilia. Yaani kilio ndo kilikuwa kikubwa kupita kawaida. Na kila mtu anasema, anawezaje kumsifu Mungu katika hali hii? Naweza kusema Yesu ni Bwana wakati niko na jeneza mbele. Naweza kusema bado nitakutumikia na maiti naiona mbele yangu. Naweza kusema wewe ni mwema Na hali hii inayonizunguka, watu walilia, kilio kilikuwa kikubwa kupita kawaida, kilitembea kwa muda mrefu. Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho nilijifunza kwa dakika chache. Wakati akisimama akimtukuza Mungu, akimsifu Mungu kwa hali alionayo, akimsifu Mungu, unajua mimi niliona moyo uliovunjika vunjika. Lakini katika ule moyo uliovunjika vunjika bado unasema Yesu ni Bwana. Na wakati akiimba na machozi, niliona vile ambavyo machozi ya mwenye haki ni ya thamani sana. Nini Mungu alifanya? Baada ya kumaliza kuimba, watu ni kweli walikuwa nalia, wanagarigara, na kilichukua kipindi kirefu katika huo wakati. Mwisho yote akasimama mtu mmoja akiwa na machozi, ilikuwa ni baba mtu mzima, akasema kweli ni Mungu tu anaweza kumsaidia katika wakati, maana ni binti mdogo. Akasema lakini moyo wangu unasema hivi, niwalipia watoto wake karo waende shule wasome mpaka darasa la 7. Lakini akiwa katika machozi na watu akiwa nalia, yani kitu nilichoona ni Mungu alishuka akaanza kukamata mioyo ya watu. Mwingine akatokea akasema, jamani, ni kweli kabisa watoto wake ni wadogo, alafu dada mwenyewe hana kazi, kesho aje kwenye kampuni yetu tutampa ajira. Akasema kuanzia, yani dada ukipata nguvu tu ukinyanyuka njoo, kazi unayo. Wakati watu wanaendelea kulia, wengine wanasikitika, mmoja akasema jamani, mimi nitalipa bima za watoto za afya wakati wote, hawatapata shida kwa ajili ya bima. Mwisho yote akanyanyuka bosi wake ambaye alikuwa bosi wa huyo mume wake, akasema sisi kama kampuni tumemnunulia nyumba, tutampa nyumba atakaa. Unajua watu wakaanza kuzungumza ahadi za pesa ambazo zilikuwa nyingi mno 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 mno. Yule dada baada ya ule msiba, maisha yake yalikuwa ni mema kupita kawaida. Alichokosa tu ni mume wake, kwa maana Mungu alimneemesha kupita kawaida. Ninataka nizungumze nini? Katika kumsifu Mungu, katika kumwabudu Mungu, katika hali aliyokuwa nayo, ilifanya Mungu afanye kitu. Sikiliza mtu wa Mungu, haijalishi umekuja hapa na machozi, msifu Bwana na machozi yako hayo hayo, mwambie bado wewe Mungu nakupenda, bado wewe ni Bwana, bado sitaacha kukuabudu, bado sitaenda mbali na wewe pamoja na haya yaliyopo. Mwambie Bwana hivyo, utaona kile Mungu atakavyofanya. Hata nyamaza, hata kama unasikia uchungu wa namna gani, dawa yake msifu Bwana. Msifu Bwana. Kuna nguvu kubwa katika kumsifu Bwana. Hebu nizungumze jambo lingine. Ukiwa hujui nini cha kufanya, umefika pale mwisho kabisa wa akili yako na hujui nini ufanye kwa wakati ule, msifu Bwana. Nisikie nikwambie, ni maisha ambayo watu wengi yanakuta. Nafika pale sijui nini nifanye. Nikiangalia ndoa nasema jamani, tafanya nini hapa? Mbona mambo hayaeleweki? Ukiangalia watoto wasema Mungu wangu, ninampeleka wapi na huyu sijui hata nini nifanye. Unapoangalia kile na kile na kile na biashara na mtaji wako unasema sijui nini nifanye. Msifu Bwana katika hali hiyo. Hebu tuangalie andiko hili, tuone mtu mmoja ambaye alifika katika hali hiyo na akamsifu Bwana na nini kilichotokea. Maana nataka nikusaidie ujue kusifu Bwana ni tendo la kiroho. Hebu tufungue katika Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 10 mpaka 12, nisomee hapo tuone habari ya huyu mfalme Yehoshafati. Wafalme wa Pili ni Wafalme au nani? Nyakati. Sio nikakuta nimekosea. Hebu twende Nyakati, Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili 20 mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri ambao, nitarudia.
Sawa.
Anasema, na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri ambao hawakuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri,
Lakini
wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa Wakija kututupa toka milki yako ulioturithisha. Ee Mungu wetu, je, hatukuwahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii kwako
Wanaotujia juu yetu.
wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitakwambia ni nini kilichotokea. Hapa ni mfalme wa Yuda. Haya ni maombi ya mfalme. Alikuwa akimwomba Mungu. Na alikuwa anamwomba Mungu kwa sababu kulikuwa na mataifa matatu ambayo alikuwa anawajia juu yao wakitaka kuwapiga na kuangamiza ili wawatoe katika ile nchi. Na wakati yale mataifa wanajiandaa kuja, mfalme aliogopa. Na alipoangalia, kwa kuwa walikuwa ni wengi, wana silaha, wana nguvu, akasema sasa mimi nitafanyaje? Anamwambia Bwana, ninapoangalia watu hawa, tuangalie ile andiko hapa mwisho ili tuone. Anasema katika mstari wa 12, anasema e Mungu wetu, je, utawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii inayotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hivi inayotujia juu yetu, hatuna uwezo. Na anasema na hatujui tufanyeje. Huyu bwana alifika mahali pagumu, alipoangalia kila kitu kilikuwa ni kigumu, na anaogopa na hajui afanye nini. Lakini anafurahisha kwa sababu alijua mtu wa kumwambia hayo. Na ngoja nikwambie haya maneno uzito wake hutayajua. Wakati mfalme anazungumza vitu kama hivyo, yeye hajui la kufanya. Vipi kwa habari anaowaongoza? Au unapokuwa ni baba mwenye nyumba, hujui nini ufanye, alafu yuko mke na watoto wanaokuangalia, hata wao wanashangaa, hawatajua la kufanya. Na ndicho kilichotokea kwa huyu mfalme, hakujua nini afanye, maana watu ni wengi, maana nguvu yao ni kubwa, uwezo wao ni mkubwa. Je, tunaweza kupigana na watu hawa? Akasema, mwambie Mungu, sijui nifanye nini. Hebu ngoja nikwambie, tuone kitu alichofanya baada ya kufika pale akijua hajui nini cha kufanya. Twende mbele kidogo katika mstari wa, tuangalie mbele kidogo katika mstari wa 21 mpaka 23, nisomee pale.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amina, asante sana. Alipofika pale hajui nini afanye, akawaita watu na waimbaji na vinanda vyao na zeze zao na kila kitu, akasema tumwimbie Bwana, njooni tumwimbie Bwana. Walipokuja wakaanza kuimba wimbo wakimsifu Mungu, na wakaimba wimbo ulikuwa unasema hivi. Hebu unasemaje pale? Wimbo unasemaje?
Anasema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni nyimbo ambazo tunaimba hata leo. Inawezekana usielewe maana yake. Wao waliona vema washukuru pamoja na hali walionayo kwa njia ya nyimbo. Wakaimba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wakaimba, wakaimba. We mama wenye watoto wakaimba, wa baba wakaimba, vijana wakaimba. Unajua, ingelikuwa ni mimi na wewe tungeweza kusema jamani, watu wanakuja na bunduki alafu mfalme anatuambia tuimbe. Hainawezekanaje? Sasa hiyo nyimbo itafanyaje? Watu wanakuja na bunduki, watu wanakuja na mapanga na mikuki, wewe unasema tuimbe. Inawezekanaje tukaimba katika hali kama hii? Lakini alijua nguvu ya kuimba, alijua nguvu ya kumsifu Mungu. Maana anajua tunapomsifu Mungu, mzee wa siku anakuja, na atakapokuja kila kitu kitakaa shwari. Wakaanza kumsifu Mungu. Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana. Wakaimba, haijalishi ni mara elfu, lakini waliimba nyimbo ambazo tunaimba hata leo.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wimbo wa kawaida, lakini walipoimba nini kilitokea? Twende pale chini. Aha.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, kuwaulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Endelea pale. Hata Yuda walipofika.
Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi. Nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka.
Angalia. Amina, asante sana. Jamani, hawa watu walikuwa wakiimba. Walipokuwa wakiimba wakimsifu Mungu, Mungu anasema, Biblia inatuambia akaandaa wavizi yao. Sasa mimi siwajua wavizi yao. Inawezekana ni malaika, mimi sielewi. Inawezekana ni nini, mimi sielewi. Lakini tunarudi pale kwamba Mungu ni Mungu mwenye uwezo wote. Kwa namna ajabu sana mimi nashindwa kuelewa. Walipotazamana wao wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja alimwona mwenzake kama adui. Wakapigana wenyewe kwa wenyewe, wakauana wenyewe kwa wenyewe, wakalala kama maiti, wote wakafa. Yuda walipokuja wakakuta hii kazi ilishaisha siku nyingi, watu wamelala chini, wamekufa wote, lakini wao walikuwa wakisifu. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi uko kwenye vita namna gani, msifu Mungu. Haijalishi uko kwenye vita namna gani, msifu Mungu. Sifa ni silaha kubwa. Kuna mwimbaji mmoja akaimba, nimeigundua siri, nimeielewa siri, nimeielewa nguvu. Nguvu iko katika kumsifu Bwana. Kuna aliimba kitu cha namna hiyo. Nafikiri ni nani yule? Nafikiri ni Paul Clement. Aliimba huo wimbo. Nimeielewa siri, nimeigundua nguvu, nitamsifu Mungu wangu, sifa ni silaha yangu. Ni kweli kabisa, sifa ni silaha. Sifa ni silaha. Kuna wakati huna haja ya kupigana sana mwanamke, msifu Mungu. Kuna wakati huna haja ya kupigana sana kijana, msifu Mungu. Unapomsifu Mungu, Mungu anainua majeshi yake. Hiyo vita anaimaliza peke yake. Sijui una jambo gani linalokusumbua. Unakuja unafika unakaa, mwanamke. Unawezaje kukaa ukiwa katika tabu wakati watu wanamsifu Mungu ili wapate muujiza? Umekaa. Unakaaje kwa mfano? Kwani umekuja kanisani kufanya nini? Kuangalia burudani? Hapa sio mahali sahihi. Sio mahali pake. Unakuja unashika mtoto wako unacheza cheza pale wakati watu wanasifu Mungu. Kama huyo mtoto umemwona leo, wakati unatafuta hela ya kumlisha, wakati unatafuta uhai wake, weka chini, msifu Mungu aliyokupa huyo mtoto. Mtoto asigeuke kuwa ibada tafadhali. Mtoto asigeuke kuwa Mungu wako. Hapana, Mungu ametupa. Mweke chini, fungia mgongoni, msifu huyo aliyokupa huyo mtoto. Samahani kama ninakukwaza, lakini kweli lazima tuambiane, tumekuja kusifu Mungu. Sifu Mungu. Sifu Mungu. Sifu Mungu mpendwa. Hata kama una hela yako iko vizuri mfukoni. Huyu aliyekupa ni nani? Sifu. Hata kama unaona una utajiri wako, ukitoka hapo nje kuna gari inakusubiri unaendesha, lakini bado Yesu ni Bwana. Sikiliza nikwambie, Daudi akiwa anachunga, Biblia inatuambia akiwa anapiga kinubi, nafikiri sijui alikuwa anapigia wale kondoo na mbuzi wakiwa wanakula majani, sijui. Lakini wakati akifanya hivyo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi alimuona kule, akamchukua akamleta kwenye nyumba ya kifalme ili kupiga kinubi, ili kupiga mziki, kwa sababu alijua kabisa kuna ibada ndani yake. Ngoja nikwambie, ukiona umeinuliwa ni Mungu amekuinua, msifu yeye.
Na unajua nini kilichotokea? Kwa nini alienda kwenye nyumba ya mfalme? Sababu mfalme alikuwa na mapepo. Mfalme alikuwa na mapepo. Yalikuwa akimshika anakuwa kama mwehu. Lakini walijua dawa ya kumfanya huyu mtu akae sawa. Watu wasifu Mungu. Wakamleta Daudi. Alipokuwa akiimba akipiga kinanda taratibu kama hivyo unavyosikia, mapepo yalikuwa yanatoka naye anakuwa salama. Kwa hiyo Daudi akapata kazi ya kumpigia muziki, kuimba, anaimba ili awe salama. Wewe umekuja na mapepo yako, si uimbe Mungu, sifu Mungu. Unakaa chini unadhani itatoka, iko kifungo. Utabaki kila siku ukisema jamani niombeni, yaani leo nimekabwa. Yaani hutaacha kukabwa. Msifu Mungu kama utaona ametoka. Sio vyote vinakemewa mpendwa. Nyanyuka, msifu Mungu, utaona vitu vinafyatuka na kuondoka. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Msifu Mungu. Na binti yangu moja juzi kaniambia nilikuwa na shida fulani, nasikia hofu, nasikia hofu. Nikamwambia nitakuita alafu tutaomba. Kabla sijaomba mimi niliomba tu nyumbani, nikamwambia Bwana, unamwona huyu? Hebu shughulika naye. Tukaja mkesha Ijumaa. Kuja Ijumaa watu wamemsifu Mungu kweli kweli, wameomba, ametoka. Ambia mimi nimeshakaa vizuri, niko sawa kabisa. Hakuna mtu alimwekea mkono. Akawa sawa, akawa vizuri. Sasa wewe unakuja unakaa, alafu unatoka unalalamika na mapepo yanakukwama. Kuna vitu vinakusumbua. Aisee, utapata shida sana na utachukua mwendo mrefu sana. Fika mahali, simama, msifu Mungu. Mwambie katika hali hii sitaacha kukusifu. Uone kama iko kitu kitasalia. Hakitasalia. Biblia inasema nini katika Yakobo 5 mstari wa 13? Unasema hivi. Nitakwambia tu. Wewe andika alafu usisome, mimi nitakwambia unasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe. Aimbe zaburi. Utakuta kwenye Yakobo 5 mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe. Kwa nini nasema na aimbe? Na nimepatikana na mabaya. Nawezaje kuimba nikiwa katika mabaya? Lakini Biblia inafahamu. Mungu anajua kwenye kuimba kwako ndiko kuna kutoka kwako. Na hayo mabaya neno la Mungu linataka imba. Kwenye hayo mabaya neno la Mungu linataka imba. Hujui ufanye nini, neno la Mungu linataka imba. Uko kwenye kifungo, neno la Mungu linakutaka uimbe, kwa sababu kuimba ni tendo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nashangazwa wakati mwingine nimekaa hapa, unakuta watu wanaimba, mtu analala, yaani analala kabisa, zile kelele zote, na wengine wanashangilia, watu analala, hajui anachokifanya. Hebu nikwambie kitu fulani. Kuna wakati unaweza ukasikia watu wanasema piga kelele za shangwe, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, piga kelele, piga kelele. Ila nikwambie lile tendo ni tendo kubwa sana, kubwa mno. Mimi nitoe ushuhuda, mara nyingi nashuhudiaga hivi. Mimi wakati wa kujazwa Roho Mtakatifu sikuombewa kama wewe. Nakwambia sema asante Yesu, asante Yesu, unaweka mikono, mimi sikufanyiwa hivyo. Ilikuwa tu kwenye mkesha. Ilikuwa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Unajua watu wanaenda kwenye mkesha wana nguvu fulani. Mgeuke jirani yako, mshike mkono, mwambie watu wanaenda kwenye mkesha wana nguvu fulani. Kuna kitu wanakishinda yani, wana nguvu. Ukiona mtu anakuja, kuna nguvu fulani anayo. Hebu mshike mwambie kwa nguvu, ukiona mtu anakuja kwenye mkesha ana nguvu fulani. Haleluya! Kwa hiyo nikaenda kwenye mkesha. Nilipokuwa kwenye mkesha tatu tulikuwa tunamalizia mkesha. Halafu mtu mmoja akasema, yule kiongozi tulikuwa anaongoza mule mkesha, akasema piga makofi kwa Yesu, mshangilie Bwana. Watu wakapiga makofi wakamshangilia Bwana. Mimi nikajazwa Roho Mtakatifu. Hivyo inamaanisha nini? Wakati watu wanamshangilia Mungu, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanapokea vipawa vya kimungu, kuna watu Mungu anawagusa, kuna watu Mungu anawatendea mambo makubwa, lakini katika kushangilia. Wewe si sasa hivi mtu akikwambia mshangilie Bwana, unasema haleluya, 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 haleluya. Uko naangalia lipstick. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hujui maana yake. Sikia nikwambie, Yeriko haikuanguka kwa kitu kingine. Haikuanguka kwa maombi. Ilianguka kwa kelele za shangwe. Ilianguka kwa nini jamani? Nataka uzungumze kwa nguvu. Ilianguka kwa nini? Ilianguka kwa nini? Ilikuwa ni kelele za shangwe. Watu wakamshangilia Mungu. Wakasema wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu. Mungu aliposikia akashuka. Ule ukuta ulipoona mzee wa siku anashuka, ulijiachia wenyewe. Watu wakaingia wakatamalaki nchi. Ilikuwa ni kelele za shangwe, mtu wa Mungu. Wewe wakati watu wanashangilia unaangalia. Halo. Nasikiliza nikwambie, kwa kelele hizo ukuta ulianguka. Sijui kuna kuta gani inayokufunga wewe au inayokuzuia wewe. Piga kelele za shangwe, mshangilie Bwana, utaona vile ambavyo vitu vingine vinatokea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna kuta inayokuzuia usiende kwenye mafanikio yako. Inawezekana kuna kuta inayokuzuia usiende kwenye uponyaji wako. Inawezekana kuna kitu kimekuzingira namna fulani, lakini kwa kumshangilia Bwana hicho kitu kinaanguka. Unajua, ngoja nikwambie, kwa sababu anashangiliwa Bwana, unaweza ukasema si kelele za kawaida. Ndio maana nakwambia ni tendo la kiroho. Ndio maana pale uwanja wa Taifa wanaweza wakashangilia Simba na Yanga na hakuna kitu kinatokea. Ile ni Simba na Yanga, haiwezi kufanya chochote. Lakini tunapomshangilia Mungu wetu, Bwana wa mabwana, huyu anayenipa kupumua, yaani lazima kitu kitokee. Lazima kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia watu wanashangilia, usiseme mimi ni mtu mzima sana, siwezi kufanya hivyo. Wewe acha. Ukisema mimi siwezi kurukaruka, wewe acha. Ukisema jamani mimi siwezi kuabudu, nitawezaje kuabudu? Biblia inasema kuna wazee 24 mbinguni. Wanafanya nini? Wanaitwa nani jamani? Wanaitwa nani? Wanaitwa nani? Sema kwa nguvu basi. Wanaitwa nani? Ni wazee, si ndio hivyo eh? Sio vijana, ni wazee. Na unajua wazee wanaambiwa wamechoka namna fulani, si ndio hivyo eh? Lakini Biblia inasema mbinguni wanasujudu. Mbinguni wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanasujudu mbele za Mungu. Wewe unasimama hivi. Ukiona vipi unavuta kitu unakaa unaangalia watu. Humjui Mungu. Humjui. Humjui kabisa. Kabisa kabisa. Ukiona mtu amekaa wakati watu wanaabudu, wakati watu wanasifu, kwa kweli hamjui Mungu. Na kuhakikishia asilimia zote hamjui Mungu. Na kuhakikishia asilimia zote hamjui Mungu. Ukimjua kwamba ninaishi kwa kuwa yeye yupo, asiye hutaacha, utarukaruka. Utarukaruka kama ndama, utapiga kelele, utafanya kama aliyechanganyikiwa, kwa sababu unamjua. Watu wa Mungu, tafuta kumjua sana Mungu. Yeye ni mtakatifu mwenye uweza wote. Wakati fulani nikaenda nimalizie na hili, maana tuna vitu tunataka tufanye. Wakati fulani nilitoka nikaenda Nairobi kwenye semina fulani. Ilikuwa ni semina watumishi. Sasa tukiwa kwenye ile semina watumishi, walikuwa na wai asubuhi sana, kulikuwa na morning glory, watu tunaomba. Alafu inakuja wakati tunaingia katika kusifu, alafu tunamwabudu Mungu. Wale watu kwa kuwa wanajua wanaenda kumsifu ni Mungu, kila mtu alikuwa anabeba kitu chake cha kwenda kumsifu Mungu. Kila mtu mwenye filimbi atabeba, mwenye vuvuzela atabeba, mwenye nini anabeba, wenye matawi anabeba, wenye chochote, lakini anaenda kumsifu nani? Mungu. Inapofika saa ya sifa, ndugu yangu, vile vitu jinsi ambavyo watu wanaimba kutoka ndani ya mioyo yao, wanavyomsifu Mungu kweli, wanashangilia mbele za Mungu. Wakati watu wanaimba wanashangilia, unashangaa kuna wanaoabudu, lakini ni wimbo wa kusifu. Ikawa si kwamba tunategemea waimbaji, lakini mtu anakuja ibada yake tayari iko hoti. Wakati watu wanasifu, wengine wanaabudu, wengine wanaomba, wengine. Na ninachotaka nikwambie, utakachoshangaa ni hichi: watakapomaliza ile sifa na ibada, Sikiliza shuhuda zinazotolewa. Mwingine anakuja anakuambia mimi nimekuja ni mgonjwa, nina miaka kadhaa sikuwa naweza hata kutembea vizuri, lakini namshangaa Mungu, baada ya sifa ya leo mimi nimepona. Unajua, ngoja nikwambie nini kinachotokea nini. Wakati watu wanasifu Mungu, Mungu anashuka. Kuna kazi anayofanya katikati ya watu. Kuna kazi kabisa anayofanya. Lakini kwa yule ambaye moyo wake halisi anamsifu ndani ndani ya nafsi yake, anamwambia Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe unaweza. Watu walikuwa wanaponywa, viwete walikuwa wanaletwa wanatembea, miujiza ilikuwa inatokea mikubwa sana katika kusifu Mungu na kuabudu. Ndio maana nakwambia hili ni tendo la kiroho, sio la kimwili. Unaweza ukashangaa ukasema ilikuwaje? Kama ulishawahi kuangalia picha za Benny Hinn, Benny Hinn sio mhubiri mzuri. Benny Hinn anaimba, na akiimba watu wanaponywa. Anaimba alafu watu wanafanya nini? Jamani, mnanielewa? Nasema anafanya nini? Anafanya nini? Wangapi walishawahi kuona mahali popote picha yake au pale anafanya huduma? Kama ulishaona, Mungu akubariki sana. Anaimba. Na tena mara nyingi anapenda kuimba, tumeimba huo wimbo, anapenda kuimbaga sana. Akiimba, katika kuimba kwake Roho Mtakatifu anashuka anaponya watu. Unaona mtu ni kiwete amenyanyuka anatembea. Unaona mtu ni kilema kanyanyuka anakimbia. Kwa hiyo wakati wengine wanaabudu, unaona fujo nyingi zinaendelea katika mkutano. Kwa nini? Kwa sababu watu wamemsifu Mungu anayemjua, wamemwabudu Mungu na Mungu anafanya kazi. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, tusimzuie Roho Mtakatifu kufanya kazi. Tusimzuie Mungu kufanya kazi. Wewe unayekuja unakaa kama umekuja kuangalia picha, tafadhali. Wanaokuja na kazi hizo wawekeni viti pale nje, wakae waendelee kuangalia sinema inayoendelea ndani. Wewe umekuja kama unajua kabisa ninahitaji kukutana na Mungu, abudu Mungu kweli. Umekuja kwenye ibada, abudu, hujaja kupumzika. Umekuja kwenye ibada, abudu, sifu Mungu kweli, kwa maana yeye ndio anatupa utajiri, anatupa uwezo wa kupata vile tunavyotaka, aliyetupa watoto, aliyekupa ndoa mwanamke, aliyekupa kazi, aliyekupa ajira, huyo aliyekupa kiti katika ofisi fulani, huyo aliyekupa kiti katika wizara fulani. Msifu huyo. Msifu huyo. Alafu kimaliza utaenda kucheza na mtoto wako nyumbani. Utamwambia Yesu ni mzuri, ukacheza naye wakati huo Mungu amekufanyia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wangapi wananielewa? Wangapi wamenielewa? Kama wamenielewa mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Kama wamenielewa mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Tunampigia nani makofi? Tunampigia nani makofi? Kama umenielewa mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Amen. Asante sana. Sasa dakika nilizobakia nazo ni dakika za kufanya kwa vitendo. Mimi ni mwalimu. Tunajifunza alafu tunafanya kwa vitendo. Nataka tumsifu Mungu. Asante kwa kusema amina. Wewe kama unataka kupumzika, yule anayetaka kupumzika sasa hivi namruhusu, nenda pale nje kakae. Wanaokaa hapa ndani ni wale ambao wanatakiwa kumsifu Mungu tu, wanataka kumsifu Mungu. Wanaelewa kwa maana kumsifu Mungu. Kwa maana tumejifunza mahali hapa. Nataka tumsifu Mungu. Msifu Mungu kama hujawahi kusifu tena toka umeingia mahali hapa. Unajua hatuimbi kwa sababu tuna sauti nzuri, hapana. Tunaimba kwa sababu tuna pumzi. Tunaimba kwa sababu tuna nini? Tunaimba kwa sababu tuna nini? Sio tuna sauti nzuri, tuna pumzi. Na kama unayo pumzi basi utamsifu Mungu. Sifu Mungu na huyo mtoto wako, sifu na huyo nani, na mtoto weka mgongoni alafu tumsifu Mungu. Mwambie mtoto kaa utulie vizuri kwa sababu namsifu huyu aliyenipa wewe. Haleluya. Tuko sawa hapa? Tuko sawa? Sitaki nyimbo uchovu chovu. Bwana asifiwe. Yaani nataka tusifu Mungu mpaka yule aliyoko nyumbani aseme kuna nini kimetokea. Watu waanze kuchungulia, jamani kuna nini kule kipo. Haleluya. Amina. Karibu waimbaji. Asante.
Duniani na mbinguni, oh, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana,
Asifiwe sana. Hiyo mwambie jirani yako tulikuwa tunapasha. Mwambie na yule mwingine tulikuwa tunapasha tu. Nilikuwa nakuamsha usingizini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuona mtu amezubaa. Nataka ucheze kweli kweli. Tunamsifu aliye tu. Tunamsifu aliye tu. Tunamsifu aliye tu. Yeye aliyetupa pumzi katika asubuhi ya leo. Tunapaswa kumsifu. Haleluya. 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 Yahweh, hakuna aliye kama
Yahweh, Yahweh, hakuna umeinuliwa Bwana na Yahweh,
Nataka tuimbe bila vyombo. Haleluya. Nataka tuimbe maneno hayo bila vyombo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Vyombo sasa vitulie. Alafu nataka tupaze sauti yetu, alafu tuimbe bila vyombo. Karibu. Ya, au ni ngumu bila vyombo? Inawezekana. Inawezekana. Wangapi wanasema inawezekana? Ehe, tutaimba bila vyombo. Nataka niisikie sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nihisi pumzi yako ikimsifu Bwana. Haya, twende kazi.
Tuseme Yahweh, Yahweh, hakuna umeinuliwa Bwana.
Ongeza sauti.
Yahweh, Yahweh, hakuna umeinuliwa Bwana duniani na mbinguni. Umeinuliwa Bwana, Chako cha enzi. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu. Jina lako ni jina lipitalo majina yote, lipitalo majina yote. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name, oh Lord. Tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliinua jina la kwako. Wewe uongezeke, wewe uongezeke, wewe uongezeke. Bwana uinuliwe zaidi ya milima yote, uinuliwe zaidi ya miungu yote, uinuliwe zaidi ya falme zote, uinuliwe zaidi ya miungu mingine, uinuliwe zaidi ya falme zingine. Uinuliwe Yesu, uinuliwe Yesu, uinuliwe Yesu, uinuliwe Yesu. Tunakuinua, tunakuinua juu sana, juu sana, juu sana. Tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako. Tunaliinua, tunaliinua. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu. Tunaungana na wazee 24, maserafi, makerubi, tunaungana nao, tunavua taji zetu, tunavua heshima zetu, tunavua vyeo vyetu, tunaviweka mbele zako, tunaviweka mbele zako, tunaweka mbele zako, tunaweka mbele zako heshima, adhama. Unastahili, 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 unastahili. Tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunakuabudu Yesu. Aya rabasana. Tunaliinua jina lako Bwana. Umeinuliwa Bwana. Ni nani kama wewe? Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Sifa hizi ni zako Mungu wetu. Pokea sifa Mungu wetu. Sifa hizi zinakustahili peke yako. Sifa hizi ni zako peke yako. Wewe uliyetupa pumzi, wewe uliyetufanya kuwa hai, wewe uliyetupa nyumba nzuri, wewe uliyetupa watoto wazuri. Pokea sifa Mungu wetu. Pokea sifa Baba yangu. Oh Lord, my God. Oh Lord, my God. Yes, Lord. Sante Bwana. Sante Mwokozi. Sante Mungu mwenye nguvu. Sante kwa sababu tunajua wewe ndiye Mungu. Tunajua wewe ndiye Baba wa kweli, mwingi wa huruma. Ni wewe peke yako Kristo. Hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Asante Mwokozi kwa sababu ya Maana ulikuwa unawatafuta watoto wako ili wakusifu katika roho na kweli, wakuinue, wakutambue na kukuadhimisha. Na hivyo ndivyo ulivyofanya tena kwetu. Asante kwa kila mmoja ambaye umefungua kinywa chake. Asante kwa kila mmoja ambaye umegusa moyo wake. Asante kwa kila mmoja ambaye umemponya tena katika mchana wa leo. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana umemuinua na kumtegemeza kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa Roho yako Mtakatifu. Asante kwa Roho mwenye nguvu ambaye ameponya maisha ya watu, ambaye ameponya nafsi za watu, ambaye ameponya fahamu za watu, ambaye ameponya na akili zetu katika jina la Yesu. Hallelujah. Glory to God. Asante Bwana Yesu. Hallelujah. Asante Mwokozi wangu. Hallelujah. Inapendeza kama nini tunapokuabudu Mungu mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Hey! Hallelujah. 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 Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Amen. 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 Asante Yesu. Amen. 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 Asante. Kuna watu wachache natamani tungewaombea Mungu aweze kuwafungua kabisa. Wakati wengine wanaendelea kububujika, tutawaombea watu wachache. Tafadhali viongozi. Kuna watu wachache tutaombea. Wewe ambaye umejihisi bado una uzito kwa habari ya kumsifu Mungu, utakuja tuombe pamoja na wewe. Njoo tuombe, njoo tuombe. Au kuna kitu kimetokea kwako, njoo tuombe tafadhali. Njoo tuombe, wapo viongozi hapa, tutaomba. Weka mstari mahali hapa, asante. Na mwingine njoo tuombe, sogea mbele. Asante, simama mahali hapa. Mwingine ambaye tunahitaji kumwombea, niitie yule bibi pale. Yule bibi pale aliyeka pale.
Filipina. Njoo babako. Njoo. Tufanye haraka. Nitie yule dada aliyebeba mtoto pale mwisho. Yule dada. Njoo. Aya, viongozi tafadhali pita nyuma yao tuanze kuomba. Waombee mioyo yao ifunguke. Waombee nguvu ya Mungu iguse maisha yao. Waombee Bwana atengeneze kitu cha kimungu katika maisha yao. Bwana Yesu, ninakutukuza. Ninakubariki e Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante Bwana kwa kijana huyu. Nakubariki Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Nakuhitaji wewe kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ikaguse maisha yake tena katika jina lipitalo majina yote. Wewe ukatengeneze madhabahu ya sifa katika moyo wake ili aweze kukusifu halisi katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakubariki kwa maana utaharibu ufalme wote wa giza na nguvu zote za shetani na kila kizuio chochote, kila mipaka aliyowekewa katika ulimwengu wa roho ukapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Ninavunja mpaka kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kinachosababisha kifungo kwa binti huyu kikapata kuharibiwa katika jina la Yesu. Ninaharibu kifungo cha kila namna kilichotengenezwa kwa sadaka, ninakivunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Bwana ikatamalaki maishani mwao, ikaguse nafsi zao, ikawafungue tena kwa jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, asante kwa sababu ni wewe unayeokoa na ni wewe unayesema na moyo wa mtu. Kaseme na moyo wa binti huyu, ukaokoe maisha yake halisi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ni mali yako e Bwana, umemnunua kwa damu yako ya thamani, ukamfanya kuwa mali yako katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ninaharibu mipango yote ya adui na kila chochote adui alichopanda kwake navunja kwa jina la Yesu Kristo. Maagano ya kila namna ambayo adui ameweka maishani mwake, ambayo ameyatumikia pasipo kujua, yakapata kumwachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu ya uwezo wako na nguvu yako ambayo itagusa maisha yake. Asante Bwana kwa sababu nguvu yako ipo hata sasa, ipate kugusa nafsi yake, ipate kugusa maisha yake, ipate kumkomboa tena kwa ukombozi ulio mkamilifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mwokozi wangu kwa mwanzo upya, kwa mwanzo upya ambao Bwana unaachilia maishani mwake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utukuzwe Mwokozi wangu kwa sababu wewe ni mwema. Haleluya. Glory to God. Amen. Amen. Naweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi mengi zaidi. Nahitaji kusikia vigelegele kwa Yesu. Nahitaji kusikia vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru. Nasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ibada hii nzuri. Bwana, tunapotoka mahali hapa kuelekea majumbani mwetu, ninakuhitaji Mungu wetu mwema, ukatupe juma lenye baraka lililojaa mafanikio, tukakuone katika kazi zetu, kwa watoto wetu na kila ambacho Mungu umetupa. Bwana, ninakutukuza
Kwa sababu Bwana utahusika na maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mwokozi wangu, kwa maana wewe ni mponyaji. Watu wako wataponywa katika juma hili, watu wako watakuona wewe. Roho Mtakatifu utashughulika na mioyo yao hata wanapokuwa majumbani, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninawabariki yoyote anayesikia sauti hii, aliyoko mbali, yule anayetuangalia na kutufuatilia kwa njia ya media, ninamwombea pia nguvu yako e Bwana ikaambatane pamoja nao, wakatunzwe na kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu, maana tutatacha kushangilia uweza na nguvu zako kwa vile ambavyo unatenda mema katika maisha yetu. Kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Amen.